Chama, unadhani inaweza ikasababisha nyinyi kutokupata matokeo chanya kwenye mchezo wa leo?
Nadhani hata Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanaokosekana na ni wachezaji muhimu vile vile, lakini timu zinapewa nafasi ya kusajili wachezaji wengi, sio 11 tu wanaokuja uwanjani kwa sababu kama hizi, kwamba fulani akikosekana tutakuwa na mbadala wake.
Nesi katumwa majibu, kaleta kipimo. Ana kasura kazuri ila na bonge la
Kwa hiyo siamini, ukiangalia hata kipindi chote ambacho mashindano haya yamefanyika, Simba bado inacheza vizuri sana na Yanga hali kadhalika. Kwa hivyo kukosekana kwa wachezaji kunawapa nafasi wachezaji wengine ambao walikuwa waingii moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na wao wapate nafasi hizo.
Ati mpaka nikukosi ndo ujue na kupenda. Kwanza mapenzi ya fosi, kama utaki kwenda.
So sioni kama kuna athari yoyote
Chawa na kunywa Hennessy, bosi anakunywa Safari.
Kwa jicho la kishabiki, unaamini leo mchezaji gani kwa upande wenu ataibeba timu?
Kaagiza kuku mzima, bosi kaagiza kidari.
hata
Ataibeba timu.
ni ngumu kidogo, lakini fullback yangu Mohamed Hussein imekuwa inafanya vizuri sana mashindano yote haya. Miraji yuko kwenye moto kweli kweli. Kwa hivyo naamini hakutakuwa na mabadiliko kwenye namna ambavyo watu wenye influence kwenye timu watakuwa, lakini uzuri ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa fursa. Naamini mchezaji yoyote anaweza kuibuka kinara katika mechi ya leo.
Uwezekano wa Chama kuja leo unaonekana upo, japokuwa wanasema kwamba wachezaji wanatakiwa wacheze wale ambao wamefika Zanzibar katika mashindano kwa mara ya kwanza. Je, hii inaleta tafsiri gani kwenye mpira kwamba Chama ndo anategemewa na Simba?
Na kila timu ina star wake. Hata Manchester United inamtegemea Bruno Fernandes saizi, au ama sio? Ukienda Real Madrid ina star wao, Barcelona asipokuwepo Messi inaonekana kama haijatimia. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo Chama akiwepo Simba itacheza, Chama asipokuwepo timu itacheza. Nafikiri wapinzani wa Simba wanatakiwa wawe na plan na plan B. Kama akiwepo itakuwa hivi, asipokuwepo itakuwa hivi. Haimaanishi chochote. Chama ni mchezaji wa Simba, akiongezeka wana haki ya kumtumia.
Rekodi imekuwa ikibeba Simba katika mashindano ya Mapinduzi. Je, unaamini katika rekodi kwamba leo Yanga haiwezi kupindua meza?
Rekodi zipo na kutokana na hali ambayo imekuwa ikitokea, yani namna ambavyo hizi timu zimekuwa zikicheza katika mashindano yote haya, naamini Simba wako kwenye nafasi nzuri zaidi, isipokuwa mpira ni dakika 90. Chochote kitakachotokea hapo ni matokeo ambayo yatakubalika. Saa nyingine underdogs wanakuja vizuri, wanashinda mapambano.
Mwisho kabisa, unaonaje mashindano haya ya Mapinduzi?
Naamini sasa hivi tumeatia chechandu vizuri sana. Mwaka huu imekuwa mazuri kuliko mengi yaliyopita kama sio yote, ambacho ndo kitu hasa tunachokusudia. Mapinduzi inabidi iwe kama kipindi fulani cha festival hivi, tunasherehekea Mapinduzi, lakini burudani ambazo zinakuja na sherehe ya Mapinduzi ziwe ambazo zinaweza kuwaburudisha watu kweli kweli kama ambavyo inakusudiwa.
Shukrani.
Asante.